Shalom. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kitabu cha Isaya mlango wa 65 mstari wa 21 na wa 22, maandiko yanasema, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na watakula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo itakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Tunamtukuza Mungu sana ambaye ameendelea kuleta baraka katika usharika wetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya familia hii ambayo Mungu amewapa baraka za kukamilisha ujenzi wao, na siku ya leo wamehitaji sala ifanyike katika nyumba hii, lakini pia katika mafanikio yao wamemtanguliza Mungu. Biblia inasema ya kwamba angalia sana utakapokula na kushiba, utakapopanda na kuvuna, utakapojenga, usimsahau Mungu. Sio ukasema ni akili zangu na nguvu zangu zimenifanikisha. Na hawa wametambua hilo. Katika kufanikiwa kwao, kitu cha kwanza wametanguliza sala. Lakini sala yao imeambatana na sadaka kubwa ambayo tunaamini inaenda kuleta uchaji, inaenda kuleta utulivu, inaenda kuleta mazingira mazuri ya watu kuabudia katika mtaa wetu wa Namwai. Maana tumefanikiwa kupata viti kutoka kwenye familia hii, viti 200 ambavyo vinakalisha asilimia 80 mpaka 90 ya washarika wetu wanaohudhuria ibadani. Wapendwa washarika, mwaka huu umekuwa ni mwaka wa baraka sana. Tuliweza kuona Mungu alitenda mambo makubwa kule Miti Mirefu baada ya mtumishi wa Mungu mzee wetu pale mzee Swala kumtumikia Mungu. Mungu alimbariki akaenda kujenga kwake. Na hawa ndugu zetu Mungu amewabariki, wamejenga. Baada ya kukamilisha tu ujenzi, wamewekeza madhabahuni kwa Mungu kabla ya ibada ya uzinduzi wa nyumba. Ni wito wangu kwa kila msharika kwamba hili ni somo. Kila unapobarikiwa tujitahidi kumtanguliza Mungu ili Mungu akadumishe ile baraka. Na baraka zetu zote ili zisiwe na majuto, basi ziambatane na utukufu kwa Mungu. Neno hili la Mungu tulilosoma, Isaya ameahidi kwamba Waisraeli watajenga, watalala. Nami ni maombi yangu kwamba kila anayejenga Mungu akampe neema ya kulala ndani yake, especially wale ambao wanapata neema ya kuingia agano na Mungu kwa sadaka na dhabihu zao kupitia baraka ambazo wanapata kwa njia ya ujenzi. Lakini mstari ule wa 23 katika andiko hili tulilosoma anasema hawatajitaabisha kwa kazi bure. Kwa baraka hizi taabu yenu haitakuwa bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Kwa jambo kama hili, baraka zinaenda kwa waliotenda, watoto wao na wajukuu zao. Na mstari wa 24 anasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Ni maombi yangu kwamba watu wa mji huu, mkiwa mnafikiri tu tuombe nini, Mungu ajibu. Mkiwa mnatamka matamko, Mungu atende mnayotamka. Mungu ajitukuze. Na Mungu awabariki sana kwa wote ambao mmehusika na wote ambao mmekuwa chachu ya sisi kufanya huduma hii siku ya leo. Naamini tarehe 26 tutakuwa na huduma tena nyingine hapa kwa ajili ya kuendelea kumwomba Mungu na kuweka wakfu eneo hili kwa ajili ya watu kuishi na maisha yao yakawe na hizi baraka ambazo tumeweza kusoma kwenye neno hili la Mungu. Mungu akubariki sana. Ni Mchungaji Tumaini Tarimo. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele kwa wale wanaomtumainia na kumtegemea. Amen.